Wapi makofi kwa Yesu? Vigelegele kwa Yesu. Oh, wewe ni mwanzo na mwisho Bwana. Oh, oh, wewe ni Alfa Omega. Twakuabudu Bwana wewe.
Wewe ni Alfa Omega.
Alfa Omega. Oh,
Wewe ni Alfa Omega.
Baba. Hakuna likushindalo Bwana. Wewe unajibu maombi yetu Yawe. Wewe ni Alfa Omega. Twakuabudu Bwana wewe.
Wewe ni Alfa Omega.
Baba Yawe, Yawe Bwana.
Wewe ni Alfa Omega.
Oh. Tunapokuomba unasikia Baba. Wewe ni Alfa Omega Yawe. Tunapokusihi unajibu Bwana. Pokea sala zetu Yawe Baba.
Wewe ni Alfa Omega.
Alfa Omega. Oh, oh,
Wewe ni Alfa Omega.
Baba. Wapi makofi kwa Yesu? Ongeza makofi tena kwa Yesu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna. Oh Baba unayeweza, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Oh, oh Baba, hakuna Bwana. Oh Bwana, tunapoomba unasikia Baba, ni nani mwingine kama wewe Bwana wa mbinguni? Hakuna kama wewe Bwana. Oh Bwana, haleluya. Haya, twende twende, vigelegele kwa Yesu. Wapi makofi kwa Yesu? Kama unaweza ruka, twende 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 twende. Oh. Ah. Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Mungu wa mwanzilishi atukuzwe. Jioni njema tena, tumeletwa tena pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na waomba tusimame ili tuanze ibada yetu katika tenzi, maana Mungu ametuandaa tayari. Ametupa mvua, ameondoa joto. Sasa ni nafasi ya huu mwili umshangilie Mungu kwa nafasi yako nzuri tu, maana hakuna joto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana tulikuwa na joto. Kuna wale ambao sisi tumezaliwa hapa, tumelizoea, lakini kuna yule ambaye anasikia kuumia, lakini Mungu akawahurumia maana anawaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kwa hivyo ni nafasi njema ya yeye Mungu kumregeshea shukrani. Tingisha mili yetu sawa sawa na kusudi lake ili apate kupendezwa jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutaanza kusifu Bwana katika tenzi tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Hakika huona pa kujificha si mahali pengine, ni mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha, unificha. E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha, unificha. Na pengine kuna taabu, kweli naijua si hasira, na pengine kuna taabu, kweli naijua si hasira, na pengine kuna taabu, E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha, unificha. E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha, E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha, unificha. E Bwana unificha, unificha adui atanipata. O adui wakiniudhi, kweli Mungu o adui wakiniudhi, o adui wakiniudhi, E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha. E Bwana unificha, unificha adui atanipata. Bwana unificha. E Bwana unificha, unificha hata Bwana unificha. E Bwana unificha, unificha hata Bwana unificha. Uniishipo duniani kweli hanilinda Uniishipo duniani kweli hanilinda Uniishipo duniani kweli hanilinda E Bwana unificha, unificha hata Bwana E Bwana unificha, unificha hata Bwana
Kimo ulicho nacho, fanya kazi kwa bidii kama alivyokuita, mwenye cheo na asiye nacho, kila mmoja anapo pahali pake. Tumikia Mungu wako kwa kimo ulicho nacho, fanya kazi kwa bidii kama alivyokuita, mwenye cheo na asiye nacho, kila mmoja anapo pahali pake. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Dogo atatua dogo lililodharauliwa, kubwa atatua kubwa mdogo asiloliweza. Isawazishayo ni heshima, na hivyo ndivyo twamtumikia Bwana. Dogo atatua dogo lililodharauliwa, kubwa atatua kubwa mdogo asiloliweza. Isawazishayo ni heshima, na hivyo ndivyo twamtumikia Bwana. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Mrefu hawezi kuingia mahali pafupi, na mfupi hawezi kufika mahali parefu. Na tuheshimiane tulivyo, utumishi wa Bwana uimarike. Mrefu hawezi kuingia mahali pafupi, na mfupi hawezi kufika mahali parefu. Na tuheshimiane tulivyo, utumishi wa Bwana uimarike. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Ndugu, acha kutafuta cheo, nafasi Mungu amekupatia, bidii na heshima, kwani ndiyo njia pekee ya madaraka. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa.
Halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa, halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Bwana mmoja aliwapa talanta watumishi wake, akawaita akamwambia mmoja, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Bwana mmoja aliwapa talanta watumishi wake, akawaita akamwambia mmoja, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Haki ni neno jema kwa mwanadamu awaye yote, ni lazima atende haki. Kumbuka Anania na Safira walivyomtolea Mungu sadaka ya uongo, nao wakaangamia. Haki
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Haki ni neno jema kwa mwanadamu awaye yote, ni lazima atende haki. Kumbuka Anania na Safira walivyomtolea Mungu sadaka ya uongo, nao wakaangamizwa. Haki
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Uaminifu ni chemichemi ya haki, ya kupasa uwe mwaminifu.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Dhiki na uasi chanzo chake ni ukosefu wa uaminifu.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Ukitoa tolea Mungu wewe, hata kama umpungufu namna gani.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Ukitubu tubu dhambi wewe, hata kama ni ya aibu namna gani.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Ukiomba Omba Mungu wewe, wala ndugu usikate tamaa we.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Siogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Wewe usiogope,
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Baba usiogope,
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
mama usiogope,
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
wewe usiogope,
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
wewe usiogope,
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
wewe usiogope.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa. Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Makofi. Wapigieni makofi tena. Wapigieni makofi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasikia kushukuru Mungu sana.
I feel like thanking God very much.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mzuri.
God is very nice.
Anajua joto liko hapa.
He knows there's a lot of heat right now and warmth.
Akamimina maji kidogo ili ile joto lipungue.
He poured a little bit down of a little bit water so that heat to reduce,
Maana watu wake wapate kusikia neno
so that his people may be able to hear the word very joyfully as well.
tena kwa furaha. Haleluya.
Hallelujah.
Wapate kusikia neno tena kwa furaha.
They may be able to hear the word very joyfully too.
Sasa hivi neno liko tayari.
Now the word is ready.
Neno liko tayari.
The word is quite ready.
Mnenaji yuko tayari.
The speaker is also ready.
Mimi nikiwa nimekaa pale, mimi nacheka pole pole tu.
While seated there, I laugh very slowly.
Maana naona kweli tupu ina neno hapo.
I see the very truth being spoken.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu amesema, Bwana Yesu amesema, ni mpaka utakapofahamu kweli
Because God has said, the Lord Jesus has said, you have to know the truth, and that's when you'll be set free.
ndipo utakapowekwa huru. Bila kufahamu kweli huwezi kuwa na uhuru wowote ule.
Without knowing the truth, you cannot have any freedom at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ufahamu kweli ya kitu kile unachokitamani.
You have to know the truth of that thing that you want.
Ufahamu kweli ya kitu kile unachokitaka, ndipo ule uhuru utakuja sasa.
You know the truth of that thing that you need. That's when the freedom will come to you.
Na mafundisho, ndiyo mafundisho, ndiyo nguvu ya imani ya kile unachotaka.
And the teachings, these teachings, that's the strength of faith, of whatever you want.
Sikiliza mhubiri tena kwa furaha, umsikilize tena kwa amani, usikilize kwa kupenda, ukijua ya kwamba kule kusikia ndio chanzo cha imani ile unataka.
Listen to the preacher very joyfully too. Listen to him very peacefully too. Listen to him by love, very lovingly, knowing that you are hearing at the beginning of the faith you have.
Niko tayari na mimi sioni sababu ya kumchelewesha mhubiri.
I'm quite ready. I don't see any cause of delaying the preacher.
Mhubiri yuko tayari.
The preacher is quite ready.
Sasa tunangojea nini?
Now, what are we waiting for?
Tunaomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi.
We will pray. Let's bow our heads so that we give him the chance.
Tumpe nafasi mhubiri aweze kunena na sisi.
We give the chance to the preacher to be able to speak to us.
Aweze kunena na sisi.
And he may be able to talk to us.
Atuambie kila neno ambalo amempa jioni ya leo.
And he may tell us every word which has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu, maana Bwana umewaleta ukiwa na makusudi. Mungu wa mwanzilishi, umewaleta ukiwa na makusudi Bwana, na lengo wapate kufanikiwa, na lengo wapate Bwana kufunguka, wapate kufunguka Bwana, wapate ile amani. Baba, ninakushukuru kwa kuwapenda watu wote Bwana. Ndio maana umewaleta, ndio maana umewaleta Bwana, ndio maana umewaleta ili upate kunena nao. Jalia kila mmoja Bwana, Mpe kule kusikia, mpe kule kupokea, mwajalie Mwokozi mwema kule kutunza Mwokozi hilo neno la uzima ambalo Mwokozi mwema waenda kunena nasi Bwana jioni ya leo, ili wakafanikiwe. Baba, ni asante kwa kupenda kila mmoja Bwana. Ninakushukuru maana unawapenda watu wako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Tazama hivi sasa tunaiweka ibada hii mikononi mwako Baba. Ninaamini Mungu wa mwanzilishi, wewe uko na utatulinda Bwana, na utatuongoza na kutufanikisha Bwana kwa kule kusikia na kutujalia kutufanikisha katika yote ambayo Baba mhubiri wako aenda kunena nasi Bwana jioni ya leo, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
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 Haya, naomba mkae ndugu zangu. Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi.
Pastor Rimba, please. Welcome. Come and speak to us.
Watu wamekaa hapa wanakungojea.
People are seated here. They're waiting for you.
Nena maneno yote, kila neno Mungu akupalo wewe linene, watu wafunguke.
Speak all the words. Every word that God gives you, just speak it out. So people to be released.
Wakitoka hapa wanaenda na hiyo kweli ya Mungu.
When they leave this place, they go with the very truth of God.
Karibu Pastor Rimba, karibu, karibu.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome, welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen.
Amen.
Je, mna amani? Amen.
Amen.
Tumshukuru Mungu ambaye mwanzilishi
We thank the God of the founder mother
aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
who is inside his servant Emmanuel Kea. Mzungu.
Furaha kubwa.
Great joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha kubwa jioni ya leo.
It is great joy this evening.
Baba tuko naye hapa.
We have the Father with us here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiamini sote tuna njaa kusikia kutoka kwake.
Believing all of us, we are so hungry to hear from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza ni mimi.
I am the first one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunampa nafasi.
So we're giving him a chance.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunampa nafasi baba yetu
We are giving our Father a chance to speak to us this evening.
anene nasi jioni ya leo. Karibu baba, karibu, karibu baba.
Welcome, man of God. Welcome, man of God.
Karibu, karibu baba, karibu.
Welcome, welcome, man of God.
Amen. Karibu, karibu.
Welcome very much. We sit down.
Nashukuru Mungu sana
I am grateful to God indeed,
ambaye ametuleta jioni ya leo
who has brought us this evening
ili tukaweze kuyasikia.
so that we may be able to hear.
Hatuko hapa bure.
We are not here in vain.
Mungu ana mipango.
God has a plan.
Kila wakati Mungu ni Mungu wa mipango.
At every time, God is God of plan.
Sione kuna jambo jipya,
Do not think there is a new thing.
ingawaje liko jambo jipya.
Even though there is a new thing,
Hata shule yetu pale inaitwa Jambo Jipya.
even our school is called Jambo Jipya.
Sasa nataka nizungumze na nyinyi watu wa Mungu,
So I want to talk to you, people of God,
na naamini Mungu amekubali,
and I believe God has accepted.
kwa sababu tusipojua neno tutamjueje Mungu?
Because
Sasa
if you don't know the word, how do you know God?
Mungu ni neno.
Because God is the word.
Ukishika neno umeshika huyo Mungu, ukikataa neno umekataa Mungu.
Once you uphold to the word, you are upholding to the God. And if you refuse the word, you are refusing God.
Je, mtamkubali Mungu ndugu zangu?
Then are you going to accept God, my dear?
Mimi nashukuru kama moyo wangu mungeuona vile ulivyo.
I thank God. If you would see how my heart is,
Pengine nasema hivi, ningekuwa niko kwa ndugu yule nimelala,
maybe I'm saying I would be at that brother sleeping, or maybe to that brother talking to him.
au kwa ndugu yule nazungumuza, maana sioni mtu wa kumtenga hapa.
Because I don't see anyone here I can set aside.
Sote tuko pamoja, sote tuko pamoja.
We are all together. We are all very much together.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hilo.
So, I thank God because of that.
Unajua Mungu ni neno.
You know that God is the Word.
Ukishika neno umeshika Mungu.
If you uphold to the Word, you are upholding to God.
Nyinyi mnajua tu kwamba uliambiwa, mtumishi nasikia ni mgonjwa,
You know that. That you heard that the servant of God is sick.
na kuna wagonjwa wengi, lakini mimi tu ndio wananizungumza.
And there are so many sick people, but they're talking about me alone.
Maana kuna sababu.
Because there is a reason.
Hata unaweza kuona hata jirani yako ni mgonjwa, lakini hatajwi.
But you may see even my neighbor is sick, but they don't talk about him.
Sema huyo mtumishi.
But I think the servant of God.
Na kuna wengine wameongeza,
And there are some who are also sick.
huyo sijui kama atafaulu.
This one, I don't know whether he'll be successful.
Yaani, kwani nikienda naenda wapi?
So where, if I go, where am I going?
Nikienda naenda kwa Mungu.
If I go, I'm going to God.
Nikienda naenda kwa Mungu,
If I go, I go to God, to my Father God.
kwa Baba Mungu. Hakuna kusumbuana na dada, nipikie chai.
There is no trouble with my wife, make me tea.
Chai ya milele,
There's everlasting tea there.
chai ya milele.
Everlasting tea.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nashukuru Mungu sana.
So people of God, I'm so grateful to God indeed.
Haya sasa mimi nami nitakaa na hubiri nimekaa.
Now, and I'm going to sit and preach to you seated.
Na si kwamba siwezi kuendelea hata mwisho.
And it's not that I cannot go on until the end.
Msipotengeneza njia zenu, utawasahili waselile, na kumbe sivyo.
If you don't amend your ways, you are going to think about that and that, but that's not the case.
Mungu anatupenda.
God loves us all.
Ukiona mtu hatembei,
If you see someone cannot walk,
unakimbilia tayari huyu ni kiwete.
you are thinking maybe he is lame.
Hujui viwete walitembea?
Don't you know that even the lame walked?
Walitembea kabisa, na wangali kutembea hata leo.
They also walked. And they still walk even today.
Haya sasa nikikaa, unisikilize sana kwa makini.
So if I sit down, listen to me very attentively.
Haya, mimi naenda kukaa.
Okay, I'm going to sit down.
Hata huko kukaa nako ni kutamu.
Even sitting down is also sweet.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Haya, ninapewa mtambo maana nimekaa.
Okay, I'm given another machine because I'm seated.
Methali
The book of Proverbs,
14
chapter 14,
34.
verse 34.
Na naamini Mungu atatusaidia.
And I believe God will assist us.
Tunaamini Mungu atatusaidia
I believe God will assist us
jioni hii ya leo.
this evening.
Hebu soma hicho kitabu.
You read from that verse.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ya watu wowote.
Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to all people.
Mwanadamu anapofanya dhambi
If a human being commits sin,
hajui kuna kitu kinapungua kwake
that he doesn't know there is something that is lacking in him, or there are some things which are decreasing in him.
au kuna vitu vinapungua. Heshima inaenda,
Honor goes away.
amani ya nyumbani inaenda, umoja wa nyumbani unaenda.
Peace in your house also goes away. The unity in your house also goes away.
Lakini ikiwa tutakuwa na roho hii,
But if there will be this spirit,
Mungu anasema atainua.
God is promising he will exalt.
Uinuliwe hata wewe mwenyewe ushangae, hata ujiulize, mimi nami ni nani mimi?
You will be exalted until you are surprised. Until you question yourself, who am I?
Chukua la Mungu liweke moyoni mwako, umwambie Mungu, mimi siwezi kitu
Take the word of God and put it in your heart and tell God, I cannot do anything and I don't know anything.
na sijui kitu, uniwezeshe wewe mwenyewe, maana mimi sijui kitu.
Enable me, you personally, because I don't know anything.
Mungu akiona hapa moyoni kuna roho ya namna hiyo,
If God sees in your heart there is such a spirit, not a spirit of exalting yourself, but coming down.
si ya kujikweza, ya kurudi chini. Eh?
Yeah?
Anasemaje?
What does he say?
Ili Mungu aseme nami,
For God to talk to me,
ni mimi nikubali kushuka.
I am the one to accept to descend down.
Na ni kila mtu hapa akishuka anainuliwa na Mungu hapa.
And it's every one of us, if you agree to come down, you will be exalted by God.
Nyinyi nyote mlio hapa, je, mnataka kuinuliwa?
All of you who are here, do you want to be exalted?
Pengine unajiuliza,
Maybe you are questioning yourself. Maybe you are asking yourself,
sasa mimi nitainuka vipi?
how will I be exalted?
Si kwamba uinuke mwenyewe, Bwana huinua.
Not that you exalt your own self. It is the Lord who can exalt you.
Bwana mwenyewe atainua
It is the Lord himself who will exalt you.
na Bwana mwenyewe anashusha.
And it's the Lord himself who can bring you down.
Sasa ni sisi tukubali mioyoni mwetu ili Mungu afanye kazi yake.
So it is us to agree in our heart so that God may work together with us.
Lakini nina neno tu fupi tu.
But I have a very short message.
Ukiwa mtu wa kushuka chini,
If you are a person who is lowly,
huwa umempa nafasi Mungu azungumuze na wewe na akae na wewe.
that way you are giving God a chance to talk to you and to dwell with you.
Shida ni kwamba mwanadamu hakubali kushuka.
The problem is, human beings do not agree to come down.
Zakayo ili aokoke aliambiwa shuka chini hapa.
Zacchaeus, to be saved, he was told, come down here.
Hakuuliza nende wapi.
He didn't question, where am I going?
Alianza mbio mbio kuteremuka.
But he began very quickly coming down.
Akamwambia twende nyumbani kwako.
Then he was told, let us go to your home. Oh, okay, he was ahead and he was behind.
Haya, yeye yuko mbele, yuko nyuma. Bwana, mimi kama nimenyang'anya mtu nitamrejeshea.
The Lord, if there is anybody I have robbed, now he's beginning to repent.
Anatubu, anatubu hivyo. Wewe leo utasemaje hujui dhambi yako?
What are you going to say today in your heart?
Unajua ni hujapata uwezo kama Zakayo.
You know, it's not that you have not got the ability like Zacchaeus.
Basi wakaenda wote mpaka kwa nyumba, akamwonyesha yote,
So they went together and to his house. Then he showed him everything.
akaanza kushuhudiwa.
Then he began to be testified.
Jirani zake wanasema huyu mtu, huyu ni mtu wa namna gani?
His neighbors, they were saying, this man, what type of a man is this?
Huyu mtu anakaa na wenye dhambi, anakula na wenye dhambi.
This man, sitting together with sinners, eating together with sinners.
Haya, kule kuitwa kule hukujua anaambiwa nini.
To be called, he didn't know what he'll be told.
Unajua mwisho walisema watu, huyu hana Mungu huyu.
You know, at the end of it, people said, this one has no God.
Anashikana na watu hao wajanja hao.
He's together with cunning people.
Kumbe kule anasemehewa.
But that way he was being forgiven.
Mwisho akaambiwa, wewe nawe
And at the end he was told, you also, you will be called the Son of God.
utaitwa mwana wa Mungu. Wanaachana na Yesu, lakini tayari amejua atakaa vipi.
Now they are leaving Jesus, but already he has known how he's going to stay.
Mtu asiyekubali kushuka, ndugu zangu, mwana haoni huyo Mungu machozi yetu.
A person who does not agree to descend, my dear, God will not see you.
Unalia tu maana umepigwa kofi.
You are crying because you have been slapped.
Mbona asione machozi yetu?
But God is not seeing your tears.
Mbona asione kushikitika kwetu?
God is not seeing your remorseful.
Mbona asione makosa yetu wakati tunakubali makosa yako yataletwa mbele yako hivi.
God is not seeing our sins at the time that we are accepting. Now your mistakes will be brought before you.
Sasa Mungu hawezi kuchukua kitu kwa nguvu.
Now God cannot take your sins by force. No.
Anataka we mwenyewe useme ndio hii.
He wants you personally to surrender them.
Uambie we mwenyewe shida yangu ndio hii hii.
He tells you personally that this is now your problem because you have no tears at all.
Haya, huna hata chozi. Mfalme Hezekia
Then King Hezekiah
alikuwa mgonjwa karibu kufa.
was very sick, almost to die.
Basi mhubiri akatumwa,
So the preacher was sent to him, go to that old man and go talk to him and tell him
nenda kwa huyu mzee huyu ukazungumze naye, mwambie ugonjwa alionao hatapona, atakufa.
the disease that he's suffering, he's not going to be healed, he'll die.
Mhubiri akaenda akamweleza, usipotengeneza hayo utakufa.
Then the preacher went and he told him, if you don't amend this and that, you're going to die.
Mhubiri akachukua Biblia lake huyo,
Then the preacher took his Bible and went away.
ni kama hana haja naye.
It's like he didn't need him.
Ndivyo vilivyo watu wa Mungu huja hivyo.
But that's exactly how the word of God comes.
Kama ni wewe ungejitenga na kanisa.
If it were you, maybe you'd separate yourself with the church.
Haya, sasa mzee wa watu, mhubiri ameondoka, akageuka hapo kitandani,
Now the old man, the preacher had gone away. Now he turned to his wall, to his bed,
akaanza kumlilia Mungu sasa.
and he began crying to God.
Akaanza kumlilia Mungu sasa.
He began crying to God.
Akaanza kumlilia Mungu sasa.
He began crying to God, weeping tears.
Machozi yanamwagika tu. Machozi yanamwagika tu.
His tears flowing down.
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 Oh, haleluya.
Oh, hallelujah.
Mwisho mhubiri akaambiwa na Mungu, rudi kwa Hezekia umwambie nimeona machozi yake, nimemponya na nimemuongeza miaka 15.
At the end of it, the preacher was again told by God, go to Hezekiah and tell him, I have seen his tears. I have healed him, and I have added him 15 years.
Haya, sasa wewe hulii,
Okay, you are here, but you don't cry.
huyu mzee mwenye madaraka makubwa
This is a person of a great rank.
anaheshimiwa,
He was a person who was honored.
leo anaenda kuambiwa habari za kifo chake
Now he's going to be told about his death.
na hakukwazika, akamulilia Mungu.
And he was not offended. He cried to God,
Mungu, angalia pale mahala nilipofanya
oh God, look at what I have done, or the mistakes, some other things I did them well.
makosa au nile mengine nilifanya pazuri, si unisamehe jameni.
Why don't you forgive me, God?
Mungu akamponya, halafu akamwongeza miaka 15.
Then God healed him, and again he added him 15 years.
15.
15 years.
Niendelee?
Should I continue?
Sijui utamu umekuja mara moja hivi.
I don't know, the sweetness has come at once.
Mimi nilikuwa niwasalimie nikae.
I was to greet you and sit down, and then I listened to the word of God.
Haya, nisikize Injili. Haya, Pastor Rimba naye anasema nikiona hivyo najua ninaokoka.
Okay, Pastor Rimba here also. He says, if I see him, I'm getting salvation.
Yeye ni mtu wa Mungu.
He is a man of God.
Akapona yule mzee.
That old man was healed, and even today, the way
Hata leo njia ya kwenda kwa Mungu, hilo neno ukilishika usiliachilie.
of going to God. If you are pulled to that word, do not leave it. Do not leave it.
Usiachilie. Unaona pale anapona huyo mzee Hezekia huyo,
You see, this old man is getting healed, Hezekiah. He is told,
anaambiwa nimekuongeza miaka 15.
I have added you 15 years.
Akapona, akapata amani, akapata heshima.
Then he was healed, and he got peace, he got honor.
Ndivyo ilivyo hata leo watu wa Mungu.
And that's exactly how it is even today.
Sisi mbona tunalia?
Then why are we crying?
Maana milioni zangu 2 zimepotea.
Because your 2 million is lost.
Lakini unalia kwa sababu umesikia neno la Mungu.
But now you are crying because you've heard the word of God.
Hakuna, hakuna.
There isn't anyone. There isn't anyone.
Hata vikizidi anasema naenda wapi na wapi mpaka nisipate pesa zangu zile.
In fact, you are saying, I'm going to some places until I get my money.
Lakini sisi tutafuteni Mungu jioni ya leo,
But let us seek God this evening.
tushuke chini.
Let us come down.
Zakayo aliambiwa shuka,
Zacchaeus was told to come down.
ili unione, shuka chini.
For you to see me, come down.
Sasa ndugu zangu, tuko juu sisi.
So, my brothers, we are all up.
Yesu alitoka huko juu akaja hapa chini ili tupate kuokolewa.
Jesus came from heaven and he came on earth so that we may get salvation.
Neno ambalo nafundishwa tangu juzi,
The word that you are hearing from the other day is a very big word.
neno kubwa sana. Watu wamemwacha Mungu, wanatafuta vyao.
People have forsaken God. They are seeking for their own things. Now let us return to God.
Turudi kwa Mungu. Wewe unasema tutarudi vipi sasa?
And you are saying, how do we return?
Maana nyinyi mnanibia zaka,
Because
mnaiba zaka,
you are stealing tithe.
umeiba huko kando kando, hata huko kwa Mungu mwenyewe nako.
You have stolen to other people and now you are stealing from God.
Ukiona mwizi wa namna hiyo si mdogo huyo,
If you see such a thief, is not a small person.
anaibia hata hapo ndani ya kanisa.
You are stealing even you are here, inside the church.
Lakini tunajua yanafanyika hivyo kwa sababu ya kukosa kujua.
But we know that that one is happening because of lack of knowledge.
Lakini mimi naamini neno hili ninalowakumbusha hili, watu wa Mungu mushuke chini.
But I believe this word I'm reminding you. People of God, come down.
Wewe shuka tu, hutafanya kazi mbili.
You just come down. You're not going to do any double work.
Mungu nibariki, Mungu niokoe, hata hapa napo sina chakula.
God bless me, or God save me. Even here I have no food.
Hizo kazi zote hizo huziwezi kuzifanya wewe mwenyewe,
All those works you cannot do them all.
lakini tugeuke na tushuke chini.
But let us turn and come down.
Tukisha kushuka, tumempa nafasi Mungu, naye atatuokoa, naye atatubariki, naye atatuponya, naye atatuokoa.
And once you come down, you have given God a chance, and he will save us, and he will bless us. He will heal us, and he will save us.
Maana wewe ni Mungu aishiye milele,
Because he's a God that lives forever.
Mungu asiyebadilika, Mungu asiyebadilika.
God who never changes. God who never changes.
Anasema ni mimi yule jana na leo na hata milele.
He's saying, I am the same yesterday, today, and forever.
Kama jana aliokoa kwa Hezekia, hata leo ataokoa.
If yesterday I was able to save Hezekiah, I can also save today.
Lakini tushuke, lakini tushuke ndugu zangu.
But let us come down. Let us all come down.
Angalia aliposhuka aliponywa yale magonjwa,
Look here, when he came down, he was healed of all the diseases.
tena akaongezwa miaka 15 tena.
And again, 15 years was added to his life.
Je, ndugu zangu, si neno zuri hilo la kuongezwa miaka ukiwa duniani hapa?
Oh, my dear brothers, this is a good thing of your years to be added. You are here.
Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, hata Mungu akuhesabie haki.
Do something, do something, do something until God to count you righteous.
Hilo tu.
That's all.
Hata tusifanye mambo magumu, sijui Mungu ataniona, sijui nifanyeje.
Let us not do difficult things. I don't know whether God will see me. I don't know what should I do.
Haki huinua, haki huinua mtu.
Righteousness will exalt. And righteousness will exalt a person.
Ufanye kuinuliwa na huyo Mungu kwa ile haki ulio nayo.
You'll just be exalted by God because of the righteousness that you have.
Halafu ukisha kuinuliwa hivyo, wewe unasonga mbele, wewe unasonga mbele, maana umekubali kushuka.
And again, once you are uplifted that way, then you move ahead. You are moving ahead because you have accepted to send down.
Je, watu wa Mungu mtakubali kushuka?
Now, people of God, have you agreed to come down?
Kushuka.
Coming down.
Mtu akishuka,
Once you come down,
hata hapo mahala anapokaa pale
in fact, where you are now,
atakuwa akizungumza kuna mtu wa ajabu.
you will be talking that there is a wonderful person.
Hata Zakayo alikuwa mfupi hivyo, lakini akasikiliza, akasikiliza.
Even Zacchaeus, he was short that way, but he listened. He listened.
Ni sisi leo nasi tusikilize, tusikilize.
So it is upon us today to also listen. Let us also listen.
Tukitoka hapa tunapewa uzima na maisha marefu,
And from here, you will be given life and long life.
maisha marefu, maisha ya kupendeza Mungu.
Long life. Life that is pleasing God.
Lakini watu hawalii machozi kumulilia Mungu.
But people are not remorseful when they're praying to God.
Wewe uko magotini,
You are kneeling down.
umekwazwa na mtu fulani,
You have been offended by a certain person.
sasa unaomba na unaomba tena, nataka yule jirani yako apatwe na mabaya.
Now you are praying. You are praying that your neighbor may be afflicted with something bad.
Sasa Mungu atafanya ipi sasa?
So will really God do such a thing?
Hata katika sheria unaonekana umechukua sheria mkononi mwako wewe,
Even according to the law, you are seen to have taken the law in your hands.
na Mungu mwenyewe angefanya kazi yake hapo,
And God himself will do something there. He would have saved you and again agree with your neighbor until you begin buying each other food,
angekuokoa tena, mpatane na adui yako, hata mwanze kununuliana vyakula, hata mwanze kusaidiana na maneno mengi tu,
until you begin assisting one another in many things.
wakati umeshuka.
At the time you have accepted to come down.
Mungu anatafuta watu wa kushuka.
God is looking for people who are willing to come down.
Zakayo akashuka, na aliposhuka Zekie akamlilia Mungu.
So Zacchaeus came down, and when he came down, Zacchaeus, he cried to God.
Hata leo Mungu anaangalia watu wa namna hiyo, apate kuwatimizia, apate kuwatendea mema, kama atapatikana, na atapatikana leo hapa.
And even today, God is looking for such people so that he may fulfill to them, so that he may do good to them. If there will be any people like that,
Soma tena hapo, soma tena hapo hapo hapo.
you read again the same place. You read again the same place. The same place.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people.
Ukitaka kujua ni aibu,
If you want to know it's shameful,
unaweza ukaiba mbuzi ya mtu,
you may steal somebody's goat.
hata mwenyewe unajua hiyo inatafutwa hiyo mbuzi huko.
Even you know that the owner is seeking for that goat.
Wewe unaenda kukata sikio hilo la mbuzi
And then you are going to cut the ear of that goat
ili usingizie hii ni mbuzi yangu mwenyewe,
so that you can say, this is my personal goat.
hata ya alama ndio hii.
Even this is the mark.
Mbona alama yani ya leo hii hata damu zinatoka?
Then why is it that the mark has been put today?
Ni aibu. Je, afanyeje?
That is shameful. Why? What should you do?
Na kusema moja kwa moja hawezi
And speaking rightfully, you cannot say.
kusema mimi ndimi namaliza mbuzi zako hapa.
Saying that I am the one who is finishing your goat.
Ukapatikana mtu akusema hivyo, anaokoka huyo mtu,
If we get somebody who can say that, he will be saved.
anaokoka ndugu zangu, kwa sababu aibu kila mtu haitaki,
He will be saved, my brothers. Because everyone does not like this shame.
kila mtu hataki, anataka aitwe mheshimiwa,
Everyone does not like shame. You want to be called a honorable person.
lakini ile nguvu inamfanya taibe haiwezi.
But the strength that makes you to steal, you cannot overcome it.
Ni ashuke sasa, aje kwa Yesu, na akifika kwa Yesu, Yesu anamuokoa tena, anampa cheo kama Zakie, na watu wakamsifu Mungu, na wa nyumbani mwake huyo mzee wakafurahi, maana amepona
You have now to come down and come to Jesus. And once you come to Jesus, Jesus will save you. And again, will give you a rank like Ezekiel. Then you begin praising God. And the people of his house were delighting because he had been healed.
tena, ameongezwa siku za kuishi duniani.
And again, an increment of 15 years had been given to him.
Mkitaka Mungu afanye kazi, tushuke.
So if you want God to work with you, come down.
We shuka tu, hata ukiwa hapa jioni ya leo, mwambie Mungu, mimi kitu natafuta hata si mali, nataka niwe na roho wako.
You just agree to come down. Even when you are here this evening, you tell God, the thing that I'm seeking is not wealth. I want to have your spirit.
Najua nikiwa na roho wako, hata nikikosa kitu nitasimama imara wokofuni.
I know when I have your spirit, even if I miss something, I'll stand very firm.
Lakini hata ukapewa vyote, lakini ndani huna roho wa Mungu, bado una kazi ngumu ya kufanya.
But even if you are given everything, but inside you have no spirit of God, you have still a hard work to do.
Lakini ukikata shauri leo, useme mimi nitashuka ili Mungu afanye kazi na mimi.
But when you decide today, you say, I'm going to descend down so that God may work with me.
Useme moyoni mwako, mimi leo nitashuka
You say in your heart, I am ready today to come down so that I may exalt God, so that I may glorify God.
ili nimuinue Mungu, ili nimtukuze Mungu. Mungu akiona hilo, Mungu anasema nitakuongeza miaka, miaka ya baraka, miaka ya uzima,
And when God sees that, then God says, I'm going to increase your years. Those are blessings. Years of life, years of love.
miaka ya upendo. Neno fupi, neno fupi, kushuka,
The short word, a very short word, coming down.
kushuka tu.
Just coming down.
Huyu Nikodemo huyu
This Nicodemus,
mtu mkubwa hivyo hivi,
a very big person, a very senior person, but then God saved him because he agreed to come down.
lakini Mungu akamuokoa kwa sababu alikubali kushuka. Watu hawashuki, ameshikilia, ameshikilia.
People are not coming down. You are upholding to your things, you are upholding to your things.
Tutamwomba Mungu jioni ya leo na siku ya leo hii, ili Mungu atuumbie roho ya kushuka,
So we are going to pray to God this evening and this day so that God may create in us the spirit of coming down, so that he may create in every one of us.
akaumbie kila mmoja. Utapata mabadiliko ukiwa hapa, hujarudi nyumbani.
You are going to get changes while you are here, not before going back home.
Utapata majaribu, utaona mabadiliko,
You are going to get the changes. You are going to see the changes.
utapata mabadiliko.
You are going to see the changes.
Tena nakuambia utapata mabadiliko.
And again, I'm telling you, you are going to see the changes.
Tena nasema utapata mabadiliko,
You are going to see the changes
kwa sababu umekubali kushuka.
because you've agreed to come down.
Vimeshindikana kuambiwa huko juu Zakayo
It is very impossible to be told where he was up there, Zacchaeus.
waongee, yeye yuko kule na Yesu yuko hapa chini.
Then he's talking while Jesus is down and Zacchaeus is up there.
Akaambiwa, wewe shuka, si mimi nishuke, wewe shuka.
He was told, no, you have to come down. It is not me to come down, but you have to come down.
Tena akaambiwa ufanye haraka,
And he was told, hurry, hurry up.
akatoka mbio.
And he came down very hurriedly.
Basi mwisho akaambiwa, wewe umekuwa mwana wa Ibrahim.
That's all. Eventually, he was told, now you have become a son of Abraham.
Unaona,
You say,
pengine hata wakati unakuja kanisani ulikuwa na kipande cha sigara,
maybe at the time you are coming to church, you had a piece of cigarette.
ukaanza kusunguka sunguka ili umalize kwanza.
Then you began walking around so that you can smoke it.
Amekuona unafanya hivyo kwa nini?
He has seen you doing that, but why are you doing that?
Anasema huyu mtu ni mtu wangu huyu.
He knows that he is my person.
Ni shetani anamsumbua tu.
It is the devil that is troubling him.
Na huyo shetani atafukuzwa na Bwana Yesu ili wewe uendelee.
And that devil will be chased away by the Lord Jesus Christ.
Ndugu zangu, Zakayo alishuka, alitoa machozi.
My brothers, Zacchaeus agreed to come down. He wept.
Zekie, mtu mwenye sifa kubwa tu,
Hezekiah, a person of great rank, but
lakini akashuka chini,
he agreed to come down.
akaanza kulia, machozi ikatoka,
And he began to weep. Tears were flowing down.
akalia kabisa kabisa kabisa, mzee wa watu.
He wept, he wept and wept and wept.
Sikujaribu, alilia.
Not trying, he really wept.
Mhubiri huko anaenda yeye, ameachwa hapo kitandani.
The preacher was there going away. He had been left alone there on the bed.
Alipomwangalia huyo mzee analia tu.
When he looked at him, this old man is weeping.
Mungu akamwambia huyo mhubiri, rudi kwa Zekie umwambie nimeona machozi yake, nimemponya na nimemuongeza siku miaka 15.
Then God told the preacher, go back to Hezekiah. Go and tell him, I have seen his tears, and I have healed him, and I have added 15 years to his life.
Ikaongezwa.
And he was added.
Amen.
Amen.
Ikaongezwa.
15 years were added to him.
Je, mnataka iongezwe?
Do you want that increment?
Ongezwa.
You be added. Yeah?
Utoke hapa na umeongezwa.
You come out of this place, you have been added years.
Amen.
Amen.
Unaenda nyumbani umeongezwa miaka.
You are going home, but your years have been added.
Mungu yuko tayari.
God is very much ready.
Mungu yuko tayari kuongeza siku zetu tulizo nazo, maana mwenye kupeana ni yeye.
God is very much ready. He can add our days, the days that we have, because He's the one who gives.
Lakini mbona mwanadamu anashindana?
But then why are you competing against God?
Mimi hangu nilipookoka
When the time I got saved, I began praising Jesus.
niwe sijui Yesu, tafutieni Yesu mwingine, lakini si huyo.
But not that Jesus, but not that one. No.
Wa kuokoka hasemi hivyo.
A person who is saved does not say that.
Sasa tutaenda kuomba, umwambie Mungu, mimi na mashindano, mimi
So now, we are going to pray. You tell God, I'm competing.
siku nyingi nimeshindana na Mungu ananiambia wewe,
For many days I've been competing. And God, you are telling me
nikupe ushuhuda,
that I give you a testimony.
nikupe ushuhuda.
Let me give you a testimony.
Sehemu za Malindi,
From Malindi.
Malindi kule kukawa kuna wandugu, ndugu moja
Malindi there, there were brothers. One brother
akaniambia nitauza ploti yangu na ina nyumba ndani yake, na hizo pesa nikizipata nitakupa wewe ukapeleke headquarter zifanye kazi ya Mungu.
who told me, I'm going to sell my plot, and there is a house inside the plot. And when I get the money, I will give that money to you. Take it to the headquarters to the work of God.
Nikamwambia ni sawa.
Then I said, that is okay.
Kweli wiki hiyo hiyo akaleta hizo pesa mikononi mwangu,
Surely that same week, he brought that money to my hands.
ameuza nyumba
He had sold the house and the plot.
na ploti, hana nyumba atalala wapi?
So he had no house. He had no place to sleep.
Hana ploti atajenga wapi?
He had no plot. Where should he build?
Nakushuhudia ni kitambo,
I'm giving you a testimony. It's a long time.
lakini alikubali kushuka.
But then he agreed to come down.
Sijui yuko hapa,
I don't know whether he is here.
hakuja, hakuna, hayuko.
He's here.
Huyo anaitwa Gabriel Kahindi,
His name is Gabriel Kahindi.
alinipa hizo pesa huyu.
He gave me that money.
Mimi mwenyewe akanipa na nikapeleka kwa mtumishi wa Mungu,
I personally, he gave me the money. And I took the money to the servant of God.
nikamwambia wewe, leo ilikuwa ni ploti,
I told him that was a plot.
sasa hapa alipo si ploti, sijui ni eka ngapi.
So where he is now, it is no longer a plot. I don't know how many acres.
Haya, ndugu zangu, tushuke.
My brothers, let us come down.
Watu wa Mungu, mtakubali kushuka?
People of God, will you agree to come down?
Mkishuka, mkishuka,
Once you agree to come down, once you agree to come down,
sijui niseme nini ndugu zangu.
I don't know how I should put it.
Ikiwa huyo Mungu alifanya vile kwa huyu ndugu, leo ni mhubiri,
If that God did that to that brother, today he's a preacher.
hata yeye naye anafikiri amefanya hesabu za haraka, akajua huyu mzee kumbe ana haraka kujua kitu. Ni kitambo hapo, ni kitambo.
He has made some calculation. It is long time. It is long time.
Yeye ndio wakati ni kijana kijana, anasikia moto wa Yesu.
He was still a young man. He was feeling the heat of Jesus.
Uzuri tu alikubali.
The good thing is, oh, he was there.
Leo ni mtu ana mashamba na ploti kubwa.
Today, he's a man of a lot of field, a lot of land.
Alikubali kushuka.
He agreed to come down.
Alikubali kushuka.
He agreed to come down.
Sijui nawe utakubali kushuka.
I don't know whether you're going to agree today to come down.
Mulilieni Mungu.
Let us cry to God.
Hata usihangaike.
Do not wander around.
Mhubiri amefundisha hapa akiwa na lengo zuri sana.
The preacher has taught here with a very good aim.
Lengo zuri sana.
A very good aim.
Watu wamrudie Mungu.
That people should return to God.
Ili warudi, washuke.
For them to return, they have to come down.
Hivi tutaenda kuomba.
So we are going to pray.
Umwambie Mungu nisamehe.
You tell God, forgive me.
Kumbe nimeshindana mara nyingi.
I have been competing for you many days.
Unaloniagiza, unalonituma sifanyi.
Whatever you're instructing me and commanding me, I don't do it.
Naangalia wanadamu.
I'm looking at human beings.
Nikitoa hii watasemaje?
If I do this, what will they say?
Mimi nilichukua ng'ombe kaileta kanisani.
I took a bull and I brought it to the church.
Watu wakapiga kelele, mimi nimenyamaza tu.
And people began shouting. But I was very quiet.
Wakaja wakaona nimepata moja ya grade.
Then they saw I had got a graded one.
Si nimeshuka?
That way I had come down.
Haya, uko juu, hiyo ng'ombe itaipataje kule?
Now you are very up there. How do you get a bull?
Na wewe uko juu.
And you are very up there.
Mimi nikashuka, na hata saa hii nateremuka tu.
I agreed to come down. And even now I'm still going down.
Nateremuka tu.
I'm still going down. I'm still going down.
Nateremuka tu. Nateremuka tu.
I'm still going down.
Hata kuolewa, usitegemee uzuri wako.
Even to be married, do not depend on your beauty.
Sema Mungu alisema tutaoana,
You say, God will say we'll be married.
hiyo ni sawa.
That is okay.
Lakini una mipango yako katika kuolewa au katika kuoa.
But then you have your plans because you want to be married. Or maybe you want to marry.
Tushuke, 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 tushuke ndugu zangu.
Let us all come down. We descend, all of us.
Mungu ni mkuu ndugu zangu.
God is God, my brothers.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God indeed.
Tutaenda kumuomba Mungu.
We are going to pray to God.
Alafu huko mbele mhubiri atamaliza.
And then after that, another one will finish.
Lakini ombi letu Mungu atusamehe.
But our prayer, God to forgive us.
Mungu wewe tumeshindana na wewe siku nyingi.
We have been competing with you for many days.
Nikiwa nakataa kushuka.
While I was refusing to come down.
Mwambie Mungu nimekubali kushuka.
Now tell God I've agreed to come down.
Nitaitwa mjinga, sina akili, nimekubali kushuka.
I will be called a fool, I have no understanding, but I've agreed to come down.
Paulo mtu wa Mungu anasema
Paul, the man of God, is saying,
nakubali udhaifu ili niwe na uwezo mwingi.
I'm accepting weakness so that I may have great strength.
Anakubali kushuka.
He's agreeing to come down.
Anakubali kushuka.
He's agreeing to come down.
Anakubali kushuka.
He's agreeing to come down.
Sijui utapata wimbo gani hapa ili twende tukaombe.
I don't know which song shall get there so that we may go to prayers.
Ili twende tukaombe.
So that we may go to prayers.
Na lengo ni kushuka.
And the idea is coming down.
Lengo ni kushuka tu.
The idea is coming down.
Shuka Zakayo, shuka muone Bwana. Oh, shuka Zakayo, shuka muone Bwana. Oh, shuka Zakayo, shuka muone Bwana. Oh, shuka Zakayo, shuka muone Bwana.
Shuka Zakayo, shuka muone Bwana. Oh, shuka Zakayo, shuka muone Bwana. Oh, shuka Zakayo, shuka muone Bwana. Oh, shuka Baba, shuka muone Bwana. Oh, shuka maishani mwako Bwana, muone Yesu. Oh, shuka maishani mwako Baba, muone Bwana. Oh, shuka kazini mwako, muone Yesu. Baba shuka, Zakayo shuka, muone Bwana. Bwana shuka, Zakayo shuka, muone Bwana. Oh, shuka maishani mwako dada, muone Yesu. Hey. Oh, shuka katika kuhubiri, muone Bwana. Unapoimba dada, baba shuka, muone Bwana. Kazini mwako mpendwa, shuka, muone Bwana. Maishani mwako baba, shuka mama, muone Yesu. Sote tukubali kushuka Bwana, tumuone Yesu. Bwana shuka, Zakayo shuka, muone Bwana.
Sasa ndugu zangu, aliye Zakayo kamili kumpenda Bwana Yesu, najua ameshuka,
So my brothers, a true Zacchaeus and loves Jesus, I know he has agreed to come down.
anakungojea hapo chini.
He's waiting for Jesus down there.
Yeye anakungojea, ametangulia kukungojea ushuke, halafu aingie nyumbani mwako.
He is waiting for you down there. He has come there before you, waiting for you, so that you may come down and then you walk with him to his house.
Ni kitu cha ajabu sana, ni kitu cha ajabu sana.
It's something so wonderful indeed. Something so wonderful.
Yesu anaingia kwa Zakayo,
Jesus is entering to the house of Zacchaeus.
na kuna manyumba makubwa makubwa
And there are big, big houses there
na chai ya maziwa, lakini hakuenda huko Bwana Yesu,
and strong tea. But then he never went there, Jesus Christ.
akaja pahali pakavu kabisa,
He went to a very dry place.
na hapo hapo Zakayo akapatikana.
And at this place is where Zacchaeus was got.
Mkutano huu usema, mimi Mungu usiniache.
So in this crusade say, do not leave me, God.
Mwambie Mungu usiniache, mwambie Mungu usiniache, unishike mkono nisije nikapotea, unishike mkono nisije nikapotea.
Tell God, do not leave me. Tell God, do not leave me. You hold my hand so that I may not get lost. You hold my hand so that I may not get lost.
Nimekubali kushuka kama Zekie.
I have agreed to come down of your sake.
Hata mimi nataka niongezewe miaka, hata mimi natafuta amani, hata mimi nataka furaha.
I also want an increment of my years. I'm also looking for peace. I'm also looking for joy.
Ndugu zangu, mushuke.
My brothers, come down.
Ni saa na siku ya kushuka.
It is a day and hour of coming down.
Umwambie Mungu, kama nitachekwa na nichekwe, lakini nakubali kushuka.
You tell God, if people are going to laugh at me, let them laugh at me, but agree to come down according to how you have come.
Hutarudi vile ulivyokuja. Maana aliposhuka alipata ubatizo.
Because when he came down, he got the baptism.
Kambwa wewe nao utaitwa mwana wa Ibrahimu.
He was called the son of Abraham.
Wewe nao utarudi na neno nyumbani ulikotoka.
You are also going with a word to your home.
Hutarudi hivi hivi kitupu.
You are not going empty-handed.
Mungu atakupigania na kuna kitu atakutendea na kuna kitu atakufanyia.
God's going to fight for you. And there is something he will do for you. And there is something he will do for you.
Je, watu wa Mungu mko tayari?
Oh, people of God, are you ready?
Jiweke tayari, maana tunaenda kuomba.
So be ready because you're going to pray.
Tulie hivyo.
Become that way.
Naomba kwanza, halafu mfuate.
I'll pray first for you, and then you'll come after me later.
Baba Mungu, nakushukuru katika jina la mwanao. Tazama, tuko mbele yako siku hii ya leo, maana umetuona tunahangaika na wokovu uko karibu nasi. Hatutaki kushuka, tunahitaji msamaha kutoka kwako, Mungu Baba, utusaidie ili tuweze kuyafikia yale uliyoyaahidi kwetu. Mungu Baba, ninakuomba, jalia watu wako. Mungu Baba, jalia watu wako wakaweze kushuka ili wakutane na wewe, na naamini nawe uko tayari.
Naamini uko tayari kwa dada yule, kwa ndugu yule, kwa kijana yule, uko tayari kushuka kwake. Kuna kitu naenda kufanya kisicho cha kawaida. Ndugu zangu, ndugu zangu, kila mtu moyoni mwake umwambie Mungu, kumbe unazungumza na watu,
My brothers, my brothers, every one of us, in your heart, you are tell God you are talking to people, and you have talked to me today.
hata umezungumza nami, kumbe nateswa mimi, sitaki kushuka,
I am being persecuted because I don't agree to come down.
sioni kufarijiwa.
I am not seeing to be comforted.
Umwambie Mungu nisamehe kutoka siku ya leo.
You tell God, forgive me beginning today.
Umwambie kutoka siku ya leo, Bwana niokoe, Bwana nishushe, Bwana nishushe, ili ukapate kuniinua.
Tell him beginning today, oh Lord, save me. Oh Lord, make me come down. Make me come down so that you may exalt me.
Baba Mungu, nashukuru watu wako wako mbele yako. Ninaamini hivi sasa waenda kuwapa haki zao kuanzia sasa. Ndugu zangu, kila moja kwa moyo wake wote na roho yake yote, kila moja aombe.
My brothers, every one of us, with your whole heart and your whole spirit, everyone now to pray.
Mwambie Mungu, nimeshindana siku nyingi, nisamehe.
Tell God, I've been competing, forgive me.
Mwambie Mungu nisamehe, nimekubali kushuka, nimekubali kushuka.
Tell God, forgive me. I have agreed to come down. I have agreed to come down.
Mwambie nimekubali kushuka, mwambie nimekubali kushuka.
Tell him I have agreed to come down. Tell him I've agreed to come down.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Shuka Bwana. Gia Bwana. Shusha Bwana. Shusha Bwana. Shusha Bwana Yesu. Shusha mwana wa Mungu. Shusha mwana wa Mungu. Tumekubali kushuka. Tumekubali kushuka. Tumekubali kushuka. Kimbilio Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. Kweli Bwana Yesu. Kweli Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. Mwokozi wa huruma. Uliye juu mbinguni. Mfalme wa ajabu. Na kuomba mfalme. Oh, Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye. Oh, Bwana Yesu mfalme wa ajabu. Kimbilio. Umeona watu wako Bwana. Umetuona mwana wa Mungu. Umetuona mwana wa Mungu. Umetuona mwana wa Mungu. Hakuna kushuka. Baba, ninakuomba. Zakayo ulimwambia shuka. Zakayo ulimwambia shuka. Ezekieli ulimwambia shuka. Oh, hallelujah. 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 Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mwokozi wa huruma. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu mfalme. Asante Bwana Yesu mfalme wa ajabu. Mwokozi wa huruma. Mwokozi wa huruma. Kweli Bwana Yesu. Kweli Bwana Yesu. Kweli Bwana Yesu. Kweli Bwana Yesu. Shusha Bwana. Ika Bwana Yesu. Mwokozi wa ajabu. Oh, hallelujah. Kweli Bwana Yesu mfalme. Kweli Bwana Yesu mfalme. Kweli Bwana Yesu mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme. Hey, Mwana wa Mungu aliye juu mbinguni Bwana. Kimbilio. Kimbilio mfalme wa ajabu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jina lako litukuzwe mfalme. Mfalme wa ajabu. Kutana na watu wako Bwana. Kutana na watu wako Bwana. Kutana na watu wako Bwana. Kutana na watu wako Bwana.
Asante mfalme wa ajabu, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, mfalme wa ajabu. Na kutukuza mfalme wa ajabu, na kuinua mfalme wa ajabu. Tumekubali kushuka Bwana, tia kushuka mioyoni mwa watu wako Bwana. Tunashindana Mwokozi, tia Mwokozi wa huruma kweli Bwana Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sante mfalme wa ajabu. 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 Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Shusha Bwana. Shusha Bwana. Oh, haleluya. Asante. Asante Yesu. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante Yesu. Oh, haleluya. Ndugu zangu,
My brothers,
Mungu anatupenda.
God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Watu wa Mungu mushuke.
So people of God agree to come down and you meet Jesus Christ.
Mukutane na Bwana Yesu. Mukutane na Bwana Yesu.
You will meet Jesus Christ.
Mukutane na Bwana Yesu.
You are going to meet with Jesus Christ.
Ukutane na Bwana Yesu.
You will meet with Jesus Christ.
Ukutane na Bwana Yesu.
You are going to meet with Jesus Christ.
Mungu akujalie kushuka.
May God enable you to come down.
Mungu akujalie kushuka.
May God enable you to come down.
Mungu akujalie kushuka.
May God enable you to come down.
Anataka azungumze na wewe.
He wants to talk to you.
Anataka moyoni mwako.
He wants to talk to your heart.
Hezekia
Hezekiah,
akazungumza moyoni mwake,
he spoke to his heart and he agreed in his heart
akakubali moyoni mwake, akaongezwa miaka.
and his years were added.
Ndugu zangu, umelipisha neno la Mungu muda mrefu.
My brothers, you have been going away from the word of God for many years, but God is so much persevering.
Mungu ni mvumilivu, amekuvumilia siku nyingi, anakwambia shuka.
He has been persevering for you for many years, but he is telling you to come down.
Zakayo aliambiwa shuka, tena akaambiwa fanya haraka.
And Zacchaeus was told to come down, and he was told to do that very quickly.
Ni mara ngapi umeambiwa na Mungu shuka, unitolee zaka,
For how many times have you been told to come down by God and refusing?
hushuki?
You don't come down.
Zakayo alikubali,
But Zacchaeus agreed.
alikubali.
He agreed.
Vile tumefunga macho, vile tumefunga macho,
So the way we have not closed our eyes, the way now we have closed our eyes,
kuongeza miaka,
years increment, years increment.
kuongeza miaka. Ndugu zangu, tumechelewa.
My brothers, we are getting late.
Ela tu kwa Mungu hakuna kuchelewa,
But then to God, there is no getting late.
lakini mungekuwa wengi mko mbali sana,
But many of you will be very far indeed.
mungekuwa mko mbali kimaisha,
Many of you will be very far in life.
maana tuko kwa Mungu na vitu vyote ni vya Mungu.
Because we are to God. And everything belongs to God.
Ndugu zangu, mimi naizungumza na nyinyi si kitu.
My brothers, I am talking to you, but I'm nothing.
Si kitu kabisa, si kitu.
No, I'm totally nothing. I am totally nothing.
Mtu mmoja ndiye kitu, Bwana Yesu.
One person is something that is Jesus Christ.
Mimi si kitu.
But to you, I'm nothing.
Watu na washuke jameni, watu na washuke, watu na washuke.
Let people agree to come down, my dear. May people agree to come down. People should agree to come down.
Na mkishuka hamutarudi nyumbani bure, utakuwa umehesabiwa tayari haki,
And once you come down, you will not go back home empty. You shall already be accounted righteousness.
utakuwa umehesabiwa haki.
You shall be counted right.
Amen, utakuwa umehesabiwa haki.
Amen. You shall be counted right.
Usikie kule moyoni kujisifia.
So you should feel to be proud in your heart.
Zakayo
Zacchaeus
amekutana na Bwana Yesu,
had met Jesus Christ.
kumbe hazina zote za mema ziko hapo hapo.
And that all accounts of good things are there.
Akabarikiwa kutoka hapo hapo.
He was blessed from there.
Ndugu zangu,
My brothers,
wewe usiwe mtu wa kujikataa.
do not be a person who is refusing yourself. No.
Usijikatae.
Do not refuse yourself.
Mungu anataka kutufanyia kitu.
God wants to do something to you.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not a respect of person.
Kuna kitu atafanya mpaka kwa jirani yako atafanya hapo.
There is something he'll do to you and to your neighbor even he'll do.
Hapo tulipofika, hapo tulipofika,
So where we have come, where we have come now,
tunamwachia mhubiri.
we are leaving the remaining to the pastor, yeah.
Amen. Tunamwachia mhubiri
We are leaving it to the pastor,
na naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi.
and I believe things will be very much all right.
Hebu tukae
So let us all sit down
tumpishe mhubiri.
and we give a chance to the preacher. Hallelujah.
Na waomba tusimame tufunge macho.
Let us all stand up and close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako tunakushukuru, maana umenena nasi Baba. Umeona wewe huji kwa mioyo yetu ambayo ndiyo nyumba yetu, kwa sababu tuko juu, ndio washindwa kuja kwa maisha yetu, maana tuko mbali na wewe, hatuko karibu na wewe. Asante Baba kutujalia kule kushuka maishani mwetu. Asante Baba kumjalia kila mmoja moyoni mwake kushuka ili wewe uwe karibu naye. Nami umetimiza moyoni mwa kila mmoja, umeomba ile roho ya kushuka. Naamini hivi tuko karibu na wewe na waenda kufanya kazi maishani mwa kila mmoja kwa maombi ya mtumishi wako. Asante kwa ujumbe huo Baba wa mbinguni. Twaenda kufumukana jioni ya leo baada ya baraka hiyo. Baba asante, kamjalie kila mmoja aendako kutafakari neno hilo, ashuke kuja kwa mapenzi yako, kwa yale ambayo alikuwa bado yuko juu. Sante kutimiza, katulaze kwa amani, utufumue kwa amani. Mtumishi wako Baba umujaze nguvu na za mwili na rohoni, umujaze zaidi neno la kutufaa, maana yeye ndiye uliyemweka kwa ajili yetu. Na nyumba ya mwanzilishi wako Baba uifunike kwa amani yako, kanisa lako tufunike kwa amani yako Baba. Kila mahali tunapoenda kulala Baba, uwe pamoja na watu wako, uwape amani, usingizi wa amani na kutuokoa na kila lisilofaa. Sante Mungu amwazidi kutimiza. Naomba nikiamini umetenda na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tuwe huru, tuwe huru.
We are free, we are free.
Haleluya.
Hallelujah.
Shuka Zakayo, shuka, muone Bwana.